Taarifa ikufikia kuhusiana na bondia Chris Eubank Jr ambaye anatazamiwa kutoa bidhaa za thamani ya paundi 60,000 kwa mashabiki baada ya pambano lake na Conor Benn lililotarajiwa kufanyika Jumamosi iliyopita, pambano hilo kufutwa. Pambano hilo lilikuwa linatarajiwa kufanyika kati ya Eubank Jr na Conor Benn lilisitishwa siku ya Alhamisi baada ya kutangazwa habari kuwa Benn amepimwa na kukutwa na majibu kwamba anatumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Mapromota David Hearn pamoja na Ken Sutherland pamoja na Eubank Jr na Conor Benn mwenyewe siku ya Jumatano walisisitiza kwamba pambano hilo limepangwa kufanyika kabla ya uthibitisho rasmi kwamba pambano hilo limesimamishwa. Conor Benn sasa anaweza kukabiliwa na marufuku ya hadi miaka 4, huku wakuu wa Uingereza wanaopambana matumizi ya dawa za kusisimua misuli wakiwa tayari kuchunguza rasmi kipimo cha dawa hizo. Na kufuatiwa kusitishwa kwa pambano hilo, Eubank Jr sasa anatazamiwa kuwarudishia mashabiki wake kiasi cha fedha paundi 60,000 za bidhaa zake bure kabisa. Siku ya Jumatatu alasiri alitweet kwa kusema kwamba kesho natoa zawadi kwa mashabiki ambao hawakushiriki weekendi. Runbox Club kuanzia saa 6 mpaka saa 8, wote mnakaribishwa, tuonane huko, akiandika hivyo. Bondia huyo ambaye alipunguza uzito kabla ya pambano hilo alidai kwamba kupunguza uzito kungemfanya awe na asilimia 60 tu ya maisha yake ya kawaida kwa kushinda pambano hilo. Hii ilimfanya atoe bidhaa kwa mashabiki wake siku ya Jumanne jioni. Ofa ya bidhaa kutoka kwa Eubank Jr si mara ya kwanza kwa bondia huyo kutoa kufuatia pambano hilo na Benn kugairishwa. Siku ya Ijumaa alijitolea kumlipia shabiki aliyechanganyikiwa ili tatuu ya Conor Benn iondolewe katika mwili wake. Benn amekuwa akikosolewa vikali tangu kusitishwa kwa pambano hilo na kuwakera mashabiki wake wengi, ikiwemo mtumiaji mmoja wa Twitter ambaye alikuwa na tatuu ya Benn tumboni mwake. Walituma picha ya tatuu hiyo katika Twitter na kusema, "Nimefadhaika kabisa. Conor Benn alikuwa shujaa wangu na sasa imenibidi nitembee na maisha haya yote, kwani siwezi kumudu matibabu ya kuiondoa hii. Moyo unaniuma sana." Na Eubank Jr aliona tweet hiyo na akajibu kwamba anajitolea kulipia ili tatu hiyo iondolewe. Aliandika, "Usijali, nitakulipia kuondoka kwa tatu yako. Fuata tu maelekezo kwa timu yangu na nitakuandalia kila kitu. Barua pepe ipo katika profaili yangu," aliandika Eubank Jr. Nini mtazamo wako kwa Chris Eubank Jr ambapo atatoa bidhaa zenye thamani ya paundi 60,000 kwa mashabiki baada ya pambano lake na Conor Benn kufutwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news TZ au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini za 1news TZ, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya YouTube channel ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news TZ, kutuachia mawasiliano yako, nasi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.